Inna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, lam yuhanni alyahuda wala nasara biayadihim, hajawahi kuwapongeza Mayahudi na Manasara katika idi zao au katika sikukuu zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameishi katika miaka ya utume, ameishi katika miaka ya kufanya da'wa na kulingania watu kuingia katika njia sahihi ya Allah jalla fi'ala na kumfata yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya ulinganizi wake, ndani ya utume wake, ndani ya unabii wake, miaka 23 hajawahi kuwapongeza Mayahudi, hajawahi kuwapongeza Manasara kupitia sikukuu zao ambazo leo Waislamu tumesimama kidete na imara na mstari wa mbele katika kuwapongeza Mayahudi na Manasara katika sikukuu hizo. Kumpongeza Myahudi au Mnasara ni pale inapoingia Christmas ukamwambia Happy Christmas, yani unakwenda kumpongeza heri ya Christmas. Au umeingia mwaka mpya unakwenda kumwambia heri ya mwaka mpya. Hili jambo Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kulifanya, wala masahaba ridwanullahi alayhim katika maisha yao hawajawahi kulifanya. Bal amara ummatahu bishiddati mukhalafatihi, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuamrisha umma wake wasimame imara katika kuwakhalifu Mayahudi na kwenda kinyume na Manasara. Famimma khafa minhu sallallahu alayhi wasallam ala ummati lislami, miongoni mwa yale ambayo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akiyahofia juu ya umma wake huu wa Kiislamu, atabaiyatu lia'dai lislami min qibali dhi'afi liman, ni Waislamu kuwafuata na kuwaiga wale maadui wa Uislamu na kufuata mambo ambayo yatakwenda kudhoofisha imani ya huyu Muislamu. Hili Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilihofia juu ya umma wake, isije ikatokea wafuasi wake, isije ikatokea umma wake kwenda kufuata na kuiga katika yale mambo ambayo Uislamu upo mbali na mambo kama hayo. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, latattabi'unna sanana man kana qablakum, hakika mutafuata njia na nyenendo ya watu waliokuwa kabla yenu nyinyi, shibran bishibrin, mtawafuata watu hao shibri kwa shibri, wa dhira'an bidhira'in, na mtawafuata dhiraa kwa dhiraa, hata lau dakhalu juhura dabbin lattaba'tumuhu, hata hao mnaowafuata wakiingia ndani ya shimo la mburukenge, nanyi mtaingia nao. Huu ni utabiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana utabiri katika zile karne tatu ambazo zilizokuwa bora, karne yake na karne ambayo ya masahaba zake na waliokuja na kuendelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa bishara Akisema hakika mtafuata mienendo na njia ya watu ambao waliokuwa kabla yenu nyinyi, mtawafuata watu hao shibran bishibrin, shibri ni hii, wa dhiraan bidhira'i, dhiraa ni kutoka hapa mpaka hapa, mtawafuata dhiraa kwa dhiraa. Hata lau dakhalu juhra dabbin lattaba'tumuhum, hata hao mnaowafuata wakiingia kwenye shimo la mburukenge nanyi mtaingia nao. Qulna ya Rasulallah, tukasema ewe Mtume wa Allah, alyahudu wan nasara, je, itakuwa tunawafuata Mayahudi na Manasara, yani Wakristo? Haya ni maneno yametabiriwa wakati huo, lakini leo maneno haya ndiyo yanafanyika. Waislamu tuko bega kwa bega na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao ambazo ni za Christmas, katika sherehe zao ambazo ni za mwaka mpya. Leo imefikia mahala Waislamu mpaka tumeiga katika harusi zao. Leo mtoto wa Kiislamu kabla hajaoa anatakiwa amvishe pete ya uchumba yule anayetaka kumuoa. Ndani ya Uislamu kuna pete ya uchumba? Hakuna. Haya ndio aliyoyatabiri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo Waislamu baada ya ndoa kuna kitu kinaitwa honeymoon. Mayahudi na Manasara ndio wanakifanya kitu hichi. Leo Muislamu na yeye akioa, baada ya ndoa yake anaamua kusafiri na mke wake mahala ambapo anahisi atapata starehe, mwenyewe anaita honeymoon. Umetoa wapi kitu kama hicho? Ndiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ambayo alikuwa akiyatahadharisha wakati huo, leo ndiyo mambo ambayo tunayoyafanya. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 3456. Muslim kaipokea kwa nambari 2669. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 917 katika kitabu nambari 7. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hadha ma kana yakhshahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi, haya ndiyo ambayo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyahofia juu ya umma wake. Wa hadha ma yakhshahu aidan ahlu dini wattuqa ala ummatina, na haya ndiyo ambayo waliokuwa wakiyahofia wale watu wenye dini na watu ambao ni wacha Mungu na watu waliopewa ilmu ya kisheria ya Allah jalla fi